Amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao. Alama ya kwanza ya kugundua kama uko kwenye kifungo au ufahamu wako umepumbazwa ama unatembea katika upumbavu, alama ya kwanza ni kusema moyoni mwako hakuna Mungu. Naomba nitazame usoni. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 22. Maandiko yanasema wazi kabisa, katika mambo hayo Ayubu hakumtenda Mungu dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu. Inawezekana kabisa ukajizuia kumtenda Mungu dhambi, lakini ukafanikiwa kumwazia Mungu upumbavu. Na hiyo sasa ikakuweka kwenye kundi la wapumbavu. Sasa Mungu yuko wapi sasa? Yaani Mungu haoni kwamba ninavyoteseka hivi? Huyu Mungu watu wanaomlilia usiku na mchana, wanaomuomba usiku na mchana, huyu Mungu ninayempa sadaka zangu, huyu Mungu ninaofanyeje, huyu Mungu ninaofanyaje, huyu Mungu ninaofanyeje. Unakuwa kwenye maswali ambayo kwa kweli ni maswali ya kipumbavu na wewe hujui ni ya kipumbavu. Mke wa Ayubu alifikia hapo. Anamwambia Ayubu, hivi bado unashikamana na utimilifu wako? Hebu niangalie usoni. Umefika mahali ukajiuliza, hivi niendelee kuomba kwa muhimu gani? Na sauti nyingine nakwambia, wewe achana na maombi, unapoteza muda. Niangalie vizuri, niangalie vizuri. Maana yake Mungu anataka akuponye na upumbavu. Hivi niendelee kuhubiri ya hili nini? Sauti nyingine nakwambia kwanza kabisa, yani wewe katafute vitu vyako vya kufanya. Na wala haujui kwamba katika hali kama hiyo tayari upo kwenye mawazo ya kipumbavu. You are in the sign of foolishness. Mke wa Ayubu alimwangalia Ayubu akamwambia, hivi wewe jamaa yangu, bado umeshikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. Wewe unafikiri huyo Mungu yupo? Mungu angekuwepo watoto wako wangekufa. Mungu angekuwepo mali zako zingechukuliwa. Mungu angekuwepo hichi kingetokea. Mwanamke akasimama na hoja akamwambia, mkufuru Mungu ufe. Lakini maandiko anasema Ayubu akamwambia, tangu lini umekuwa miongoni mwa wanawake wapumbavu? We shall know that you are a fool when you start to doubt, to question, to go against the willing of God over your life. You need to understand, either you are blessed or not, either you are healed or not, either you receive what you have been prophesied or not, God is still God and nothing can change that. Mtu mmoja akaniambia, wewe tangu niokoke umeona Mungu amefanya nini? Nikamwambia mimi nimeona unapumua. Haleluya. Eti tangu niokoke umeona Mungu amefanya nini? Kwa hiyo unatakaje? Niangalie vizuri. Tafsiri ya kwanza ya mpumbavu kibibilia ni mtu yeyote asemaye moyoni mwake hakuna Mungu. Usifike kwenye mahali. Don't reach a state in life and question the existence of God around your life because you are acting as a foolish person. Unafanya kipumbavu. Mke wa Ayubu akamwambia, mkufuru Mungu ufe. Ukiwa na amani, jua Mungu yupo. Ukiwa na uchungu na hasira, jua Mungu yupo. Ukiwa umebarikiwa, Mungu yupo. Ukiwa haujabarikiwa, usisahau Mungu yupo. Usimweke Mungu katika kubarikiwa kwako tu. Unaweza ukanitazama, unanisikia ninachosema? Usimweke Mungu katika kubarikiwa kwako tu, maana kuna mahali utafika utatosheka na hizo baraka. Kwa hiyo utasema huyu Mungu yuko wapi? Na hayo ni mawazo ya kipumbavu. Ukiwa unatembea unaona Mungu ndo unatembea mzima, una shida yoyote, kiuno hakiumi, kifua hakiumi, ndo unasema Mungu yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Oh, Mungu yu mwema, yu mwema. Ema. Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Ngoja uumwe kidogo. Nini? Nini?
Kuna watu wakipatwa na matatizo, hata imani, hata kama imani ilikuwa imefika kule inarudi shwa, anakuja kuanza moja. Hujajua maana ya kitu unachokifanya. Yaani unajicultivate muda wako, unaichonga imani yako inafika pale juu. Alafu kitu kidogo kinakuja, kinakushusha ile imani kutoka pale mpaka hapa chini. Na bahati mbaya saa zingine hata hicho kinachokushusha namna hiyo sio ukweli, ni kopi ya shetani. Hebu imba ni mwema, ni mzima. Imba ni mwema, unaumwa. Imba ni mwema, umebarikiwa. Imba ni mwema, haujabarikiwa. Ni mwema ukiwa umepata pesa. Ni mwema wakati hujapata pesa. Ni mwema wakati umepata utajiri. Ni mwema wakati bado hujapata utajiri. Ni mwema wakati ni maarufu. Ni mwema wakati umaarufu umeondoka. Ni mwema kila wakati. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema.